Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mtazamaji, unaendelea kuangalia kupitia OmbaMungu TV. Ni asubuhi ya pekee ya Alhamisi ambapo tunaendelea katika makambi makini kabisa katika mtaa wa Gesusu Camp Meeting 2023 in South Kenya Conference. Ni kualike ndugu mtazamaji, huko ulioko Ulaya, mlioko Sudani Kusini, mlioko Tanzania na mlioko mahali popote pale mnapoendelea kufuatilia OmbaMungu TV. Asubuhi ya leo kuna shuhuda watu wachache, hao ni mawakilishi waliopokea baraka za Bwana za uponyaji katika makambi haya. Naomba unapopata shuhuda hizi zikujenge. Na katika mchana asubuhi ya leo ni saa 1 sasa na dakika 23, tuna watu wamekuja kwa maombi zaidi ya 100, wameshawahi tangu saa 12, na kuna watu 70 ambao wako tayari kufanyia huduma hiyo ya maombi, na tutaangalia uendelee kufuatilia, kutakuwa na somo makini la kujifunza kwamba hata ndani ya kanisa la Waadventista Sabato Mungu amegawa karama na vipawa kwa ajili ya uponyaji. Sasa tutaenda kusikiliza watu hawa, naomba tuombe kabla hawajasema. Baba mwema, asante Mfalme, ninakushukuru sana katika siku ya leo. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda upeo. Watoto wako wanaenda kutoa shuhuda, hawashuhudii kwamba nimefanya, wanakushuhudia Mungu umewatendea. Na ninaomba hata yule anayefuatilia kupitia OmbaMungu TV anaposikia ushuhuda huu na aponywe, maradhi, changamoto ziishe, ajazwe Roho Mtakatifu kwa wingi, mvua ya masika, kwa jina la Yesu, amen. Karibu. Mimi ndugu mtazamaji na ndugu yako hapa wanaongea na mchungaji Heshima OmbaMungu, mjukuu wa Ngarama from Tanzania in University of Arusha. Thank you very much. Welcome.
Unataja jina lako hapo unasema nini Mungu amekutendea.
Kwa majina naitwa Ann Thomas. Nimebarikiwa na Mungu. Nawasalimia mjambo. Nimeona jana Mungu, nimeona mkono wa Bwana jana kwa sababu nilikuwa mgonjwa kwa kifua changu. Nikaenda hospitali wakanituma huko town x-ray. Sasa nikakuwa natafuta pesa ndio nienda hapo town x-ray. Jana nikakuja nikaomba na pastor wetu hapa. Leo nimelala vizuri, sina shida yoyote.
Yeah.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Asante, mbarikiwe.
Amen. Tulia hapo hapo. Nilikuwa na maombi baadaye.
Abana beruoti igo nabakwanire mbuya more? Mbuya mono, Nyasaye oito na omuya naende na omwegenwa.
Utachanganya na Kiswahili maana wanaangalia wengi huko.
Mimi nilikuwa na shida ya mgongo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Teresa Sabron.
Sawa. Karibu.
Niko na shida ya mgongo. Ni wakati tuliomba na pasta, nikienda nyumbani nasikia vizuri.
Amen.
Na sio hiyo peke yake, kuna mateso, kuna shida nyumbani ya watoto, lakini leo asubuhi kuna mtoto mmoja anatusumbua sana, lakini leo asubuhi nilisikia nilipigiwa simu kuwa leo alikuwa nyumbani na alikuja vizuri. Na ninaomba mniombe vile mnaniona hivi, mnaniona kama mnamwakonderegana yakire kerisi mwaka gambu yandi nimbwate abana naende nabo nabairete esukuru, lakini mbabwate wako na shida.
Amen.
Naomba mniombee babe buya, Nyasaye atokonye, naende Nyasaye na omwegenwa. Asante.
Amen. Patie mwingine hapo.
Nami nimewasalimu kwa jina la Yesu amesema.
Yeah.
Mimi kwa majina ni Samuel Anyona. Mungu nami pia amenitendea.
Amen.
Tulipoongea na pastor hapa jana, nilimwambia shida zangu, aliniombea. Nilikuwa na shida za nguvu za kiume, ni kama zimeanza kurudi.
Amen.
Kwa hivyo nimeshukuru sana na Mungu awe akitubariki.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana ni Mungu anayetenda makubwa. Karibu.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
Kwa majina naitwa Frida Moraa James Obeo. Nashukuru Mungu sana kwa sababu amenitendea mambo makuu. Saizi asubuhi vile tulikuwa tumeweka magoti chini, hata bwana yangu vile nilielezea pastor alinipigia simu, saizi imepita 34 minutes ago.
Amen.
Sasa nashukuru Mungu sana, nasema Mungu ni wa maajabu, hakuna jambo lisiloweza ukiwa kwa Mungu.
Amen. Amen.
Tuzidi kuomba Mungu, Mungu atatutendea maajabu wakati wowote unaendapo, ukirudi, Mungu aweze kukuzingira na malaika watakatifu. Na tuzidi kuombeana sababu tuko na mashida mengi, tukiomba tukiamini Mungu atatusaidia.
Asante sana, tulieni hapa, nitakuwa naombi kwa ajili yenu. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ulioko hapa, hii zilikuwa ni shuhuda kidogo, na siku ya Sabato kutakuwa na shuhuda nyingi, na tutatenga kipindi cha saa nzima uwe na tutakuwa live kwa neema ya Mungu. Tutaweka kifurushi cha kutosha. Tunaanza na vyombo hivi na Mungu ataleta, maana ambaye anafanya haya mambo makubwa anashika nini kuleta makamera na CCTV ya kutosha. Ninakutia moyo ndugu mtazamaji na msikilizaji ya kwamba asubuhi ya leo hao watu ni wachache tu ambao wametoa shuhuda kwa matendo tuliomba jana na Bwana ameshawatendea, na wanapokea shuhuda zao hapo hapo. Wapo walioponywa hapo hapo, maana Mungu yuko katika kambi hii. Baada ya kusema hivyo, nipende kumwalika rafiki yangu na mkuu wa kambi aje atupatie Bwana Ukumbo, atupatie ombi makini na kumshukuru Mungu. Nikwambie ndugu mtazamaji, hakuna kitu Mungu anachokishindwa. Yaani pale unapoona mambo ni magumu, Mungu ndiye anayetenda. Na nitoe rai kwa ninyi ambao mmeshapokea miujiza, niwaombe mkaandae sadaka ya shukrani siku ya Sabato, ileteni madhabahuni pa Bwana. Karibu mtu wa Mungu, utasema jina lako na kisha utaomba.
Na utasema ni nani katika kambi.
Asante. Kwa jina ni Bernard Ototo Mogaka ambaye ni mwenyekiti wa kambi hili la Gesusu, ambapo mhudumu Pastor OmbaMungu amekuwa nasi kuanzia mwanzo na hadi sasa.
Nitakuhoji kidogo, umeonaje tofauti ya makambi haya na ni nini ambacho unajifunza kupitia makambi haya?
Ningependa kushukuru maana sasa ni kitu saa 1 na ilipokuwa saa 12 kulikuwa na watu takriban 50 au zaidi ambao walikuwa wamefika hapa. Ni kuonyesha kwamba kuna mwamko wa Roho Mtakatifu ambayo kusema kweli, ukiona wenzetu wanatoa ushuhuda, ni kusema kweli Mungu ametenda maajabu, na Mungu ni Mungu wetu ambaye tunamwabudu na ni mwenye nguvu, na yale ambayo tunamuuliza tukiamini anayatenda.
Amen.
Kwa hivyo tunamshukuru kwa mapenzi yake na kwa kwamba ametuonyesha kwamba yote yanawezekana iwapo tunamwamini na kumwomba.
Na ni kitu gani hasa umejifunza? Tunaona mtandao ulikuwa umegoma, hata kurusha mahubiri yetu yalikuwa umegoma. Unaweza ukasema ni nini chanzo ambacho kimefanya?
Asante, asante Ipasa.
Yeah.
Tulikuwa kutoka juzi tukihangaika sana kutafuta mahali tunaweza pata mtandao ili matangazo haya yaweze kupeperushwa katika mtandao, lakini ikawa imeshindikana. Hapo jana huyu pasta alitoka asubuhi akasema chakula hataki mpaka afika hapa apate kuomba. Akaomba jana yote, na kusema kweli mtandao sasa upo hewani. Kwa hivyo ni maombi, si jambo lingine, ni kwamba alifanya pasi, ndipo mitambo ikaanza kuchukua matangazo yake jinsi alipokuwa ameyaandaa.
Amen. Amen.
Shukrani.
Barikiwa, karibu kwa ombi, tubariki.
Na tuombe. Mungu, tunakushukuru siku ya leo Baba, tumeona kwamba tukiomba tukiamini yote yanawezekana. Asante kwa wanao ambao wamefika hapa asubuhi ya mapema kwa ajili ya kutukuza na pia kutoa mahitaji yako kwako kupitia maombi. Baba, tunajua tukiwa na imani ya kutosha, hakuna lile ambalo hautalijibu. Utajibu kulingana na mapenzi yako na utajibu kulingana na wema wako ambao ulimtoa mwanao Yesu Kristo akafa ili mmoja asipotee, lakini yule aaminiaye apate uzima wa milele.
Asante kwa makambi haya ya Gesusu, wote ambao wanahudhuria tunawakabidhi mkononi mwako, uweze kuwainua kiroho na pia uweze kuonekana kwa kila mmoja kwa shida zake, ili Baba tuendelee kukushukuru na kukuinua. Vipindi vya siku ya leo vyote tunakabidhi mkononi mwako. Wewe ni kiongozi na tuendelee kuona mibaraka yako ya kila njia, na zaidi ya yote tusikosekane katika kiti chako cha enzi wakati utakaporudi kuchukua wateule wako. Tumeamini umesikia ombi letu na utatenda kulingana na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Huo ulikuwa ni ushuhuda mfupi kupitia OmbaMungu TV. Wewe ndugu mtazamaji ambaye unatazama katika runinga yako na ukiwa sehemu ya mbali kupitia YouTube channel, ni kuombe usisahau kusubscribe na kucomment na kushare ili iwe vyepesi kupata taarifa mbalimbali. Na kuna somo makini ambalo liko mbele, namna gani ya kujua siri ya dawa ya ugonjwa wako. Mungu akusaidie na akubariki. Naomba niombe kwa ajili ya hao ambao wameleta shuhuda ili Mungu aendelee kuwalinda. Mfalme wa amani, ninakushukuru. Najua shetani huko alipo anatetemeka, maana hapendi kuona watu wanamuinua Mungu. Na ninaomba hao watu wamesahau mimi na wanapokwenda wasitaje OmbaMungu, wataje Mungu wa kweli amewatendea maajabu. Na ninaomba Baba, siku ya Sabato wakaandae shukrani za pekee, wazilete madhabahuni pako, maana imeandikwa, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Na ninajua wote watakaokuja na shuhuda siku ya Sabato nyingi watatoa na sadaka ya shukrani. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Asante.
Bwana awabariki sana.